Hello Tanzania, tupo na mshikaji wetu D Sniper siku ya leo, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube DJ Nyoso, ndio channel yetu. Ukiingia tu kwenye YouTube ukiandika DJ Nyoso na tupata modani, kutakuwa na mastori kibao mazuri. Na kwa gani mzee baba?
Bwana, fresh sana fresh sana bwana.
Kama kaa naona umependeza nini kisokasoka zaidi au ndo siku ya Jumamosi kwa huko ki weekend?
Eh, tupo weekend afu ukizingatia napenda penda sana michezo na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo tunapiga vitu vya sport.
Unapendelea timu gani mzee?
Ah, kwa klabu au kwa taifa?
Club, tuanze club alafu tutaenda kwenye taifa.
Klabu mimi napendelea sana Arsenal. Yeah.
Arsenal.
Arsenal the Gunners. Yeah, naipenda sana ile.
Mchezaji gani una anakuvutia zaidi kwenye timu yako ya Arsenal?
Wanaonivutia ni wengi sana lakini hapa nilipo kwa sababu nimevaa jezi ya Uswisi hapa kumaanisha kwamba namkubali sana Granit Xhaka.
Ndio. Granit Xhaka.
Yeah, Granit Xhaka.
Okay. Na taifa,
Ya taifa kidogo mimi nipo Brazil.
kwa nini upendi Tanzania wakati wewe ni Mtanzania?
Tanzania endapo itaqualify kuingia labda kwenye kombe la dunia nitakuwa kwetu Tanzania, lakini sasa hivi kwa sababu haipo kwenye kombe la dunia, inapofikia kwenye competition za kugombania FIFA World Cup, sasa inabidi lazima na mimi niingie kwenye timu ambayo kidogo itanihamasisha mimi kidogo kushabikia ile kombe, sio?
Imeonekana kwamba uzalendo wako mzee ni mdogo kwenye kupendelea soka la nyumbani.
Hamna, sio mdogo.
Unapendelea soka la mbali kwa sababu Mbrazil hawezi kupendelea timu ya Tanzania mzee.
Oe,
Lazima apendelee Brazil kwa sababu yeye ni Brazil. Lakini klabu anaweza akapendelea yoyote kwa sababu ni klabu.
oe,
Yeah, mimi ni timu yangu ni Tanzania bana.
ndio sasa.
Yeah, Tanzania ndio timu yangu ya taifa.
Hata mimi mwenyewe ni Mtanzania vile vile, lakini sema kwa ya timu yangu ni Brazil kwa sababu tayari imequalify inacheza FIFA World Cup, ndio maana naipenda Brazil.
Nakubali lakini timu yako ni Brazil mzee. Bana, kabla ya yote tuzungumzie kuhusiana na janga kubwa kwanza ili hapa lililotokea sasa hivi duniani.
Oh yeah.
Tusizungumze Tanzania ama China, duniani.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Haya maradhi yaliyotokea sasa hivi yanaitwa, yani kwa ufupi inaitwa corona. Watu wengi sana wanaelewa ni corona.
Corona COVID-19.
Yani wewe kama wewe labda umelipokeaje hili swala ama limekugusaje hili swala?
Ay, bwana, kwanza kabisa kitu ambacho ningependa kuzungumzia kwenye hili swala, ujue hili ni janga la taifa la dunia nzima.
Yeah. Kabisa.
Tusizungumzie labda kwamba Tanzania tu au labda China au labda Italy. Hili ni janga la taifa zima.
Ndio.
Na hizi habari kiukweli nilivyozipokea kwa mara ya kwanza tangu taarifa zilizotoka kupitia China, kwa sababu vifo vingi sana vimetokezea China, tumeangalia Italy, watu wengi sana wamefariki na mataifa mengi kiujumla.
Yeah. Ndio. Kweli.
Umeona? Sasa kwa maana hiyo ni jambo la kushtusha sana na ni jambo ambalo kiasi kwamba hata mtu yoyote yani ukimwambia azungumzie kuhusu hii corona, huu ugonjwa wa corona, yani kidogo atasikitika kwa sababu ni ugonjwa ambao kwanza umekuja kwa ghafla na alafu umeleta majanga makubwa sana. Kwa sababu we imagine tu labda kama hivi Tanzania ndo utafululiza kuwepo ugonjwa utaspread kwa watu wengi sana, walio wengi, yani watu watakuwa labda hamna kutoka, hamna kufanyika shughuli, yani hapo napata picha kabisa na kuona kwamba kidogo life itakuwa tete hapa katikati, umeona?
Yeah, ni kweli.
Sasa yani ni jambo ambalo la kumuomba Mungu ili kusudi janga lipatilishe, watu waendelee na pilika zao kama kawaida.
Vizuri. Lakini tumeona kwamba baadhi ya wasanii wao wamekuwa wakitunga nyimbo za hapa na pale kuhusiana na corona.
Oh yeah. Ndio sasa.
Wewe ni msanii wa Zanzibar, tunazungumzia visiwani, yani Unguja na Pemba.
Oh yeah. Ndio sasa. Sasa.
Nasi pia limetushika hili, lakini hatujaona mwamko wako wowote kwenye hichi, lakini na wasanii wengi hatujaona mwamko wao kwenye hili.
Ndio sasa. Ndio.
Labda niliona Fani na Ison Mistari wao walitengeneza ngoma ya corona, lakini sijui kwako wewe una mipango hiyo au una mpango gani kwa hiyo?
Oh yeah. Oh yeah. Kiupande wangu mimi niseme kwamba ni mwanzo kabisa nilikuwa na nia kwamba nifanye nyimbo ambayo itazungumzia hili janga la corona, lakini tukiangalia kwamba hapa katikati wasanii ambao wapo juu hapa Zanzibar waliungana kwa pamoja na wamefanya hii nyimbo ya corona, kwa sababu ukiangalia kuna Rico Singo, kuna Baby J, kuna Nelly Music, kuna Iston Mistari, umeona, na wasanii wengine waliungana kwa pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa maneno walivyofanya tu lile swala, basi mimi nikasema kwamba kiupande wangu mimi ilikuwa haina umuhimu sana na mimi kuimba, kwa sababu tayari Imeshatoka ile nyimbo na tayari imeshasikilizwa na watu wengi, na watu wameshasikiliza, wamejua ni kitu gani Wazanzibari au Watanzania kiujumla walichokusudia na message ambayo imetoka ndani ya nyimbo ile.
Yeah. Kabisa.
Sasa kiupande wangu mimi kama msanii wa Zanzibar, basi wale tayari wameshaniwakilisha nikiwa kama mimi ni miongoni mwao msanii wa Zanzibar, nikaona basi haina haja sana ya mimi kuimba track itakayohusiana na corona.
Tunamzungumzia D Sniper sasa.
Yo, yeah, oh yeah.
Tunatoka kwenye hilo tunakuja kwa D Sniper.
Sawa sawa.
D Sniper ni mtu wa design gani?
Oh yeah, D Sniper
Bon Friday.
nimefurahi kwamba umeeleza D Sniper ni mtu wa design gani.
Yeah.
Ya D Sniper ni mtu ambaye kwanza yuko peace na ni mtu ambaye anapenda burudani, mtu ambaye anapenda michezo.
Yeah.
Kwa sababu mimi katika vitu viwili ambavyo navipenda basi ni music pamoja na mpira.
Mhm.
Umeona? Sasa mimi nakuwa napenda sana sport na nakuwa nipo sana peace na yani mtu ambaye sipendi sana fujo. Umeona? Muda mwingi mimi ninapokuwa natumia, hata kama nikikaa home labda utanikuta kama sasa hivi ligi zote zimestopishwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona, basi mara nyingi unaweza ukanikuta mimi nimekaa nasikiliza music, naangalia music, wasanii mbalimbali kutoka Europe, Asia na wasanii kutoka Tanzania kiujumla.
Yeah. Yeah.
Mimi muda mwingi sana kwa napendelea sana kuangalia music. Kwa hiyo yani D Sniper ni mtu ambaye anapenda amani yani. Wewe
Okay, na tuzungumze kwenye kazi zako za muziki.
sasa
Tulianza mwaka gani?
music nimeanza 2000 rasmi na nimerekodi nyimbo yangu ya kwanza nimeanza 2019.
2019.
Yeah.
Ilikuwa ni ngoma gani?
2019 nimeachia ngoma na Koma Nao Session 1 featuring Suma Mnazaleti.
Yeah, okay.
Kwa hiyo
Upokeaji wa mashabiki zako ulikuwaje labda kwenye hiyo ngoma?
mpaka sasa hivi nashukuru kwamba mwamko wa watu waliokuwa wengi, kwa sababu tukizungumzia industry ya mziki Zanzibar, mziki ambao unaenda kufanya mimi kidogo inakuwa ni mgumu, kwa sababu mimi nafanya rap music lakini nafanya kwenye njia za trap.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa ukiangalia kwenye wasanii wengi wa hip hop waliokuwepo Zanzibar ni wachache sana ambao msanii unaweza kumkuta labda anafanya trap. Umeona? Yani
Kuna wasanii wangapi Zanzibar wanafanya trap sasa hivi? Unawafahamu wewe?
wasanii ambao wanafanya trap, kuna wasanii ambao wanaimba rap music lakini sio ambao, no, sio trap.
Trap.
Njia hawapiti kwenye njia za trap. Kuna wasanii ambao wanaimba rap music hip hop ya kawaida.
Yo.
Oh yeah, wakina Iceland.
Lakini wao wanajua wanaimba trap sometimes.
Yeah, wanapokuwa nahisi labda wanakuwa wanaimba trap na vitu vingine kama hivyo, lakini hao ni wasanii ambao wanaimba rap music hapa Zanzibar.
Okay. Tumeona ukimya mkubwa sasa hivi.
Oh yeah.
2020 tarehe huu ni mwezi wa tatu.
Yeah, mwezi wa tatu.
Leo tarehe 28. So tunaona ukimya mkubwa, labda umejipangaje kwenye kazi zako za muziki?
Ukimya sio mkubwa sana kivile, kwa sababu nashukuru tangu ulipoingia mwaka 2020 nimefanikiwa kuachia track nyingine moja ya pili.
Ndio.
Nimeachia track nyingine ya pili ambayo inakwenda kwa jina la Badman Zilla.
Okay, nakumbuka.
Yeah.
Nilisahau upokeaji wa hiyo ngoma ya Badman Zilla unakuwaje, labda kwenye maredio, labda video bado haijatoka kwenye maredio, labda uombwaji wa hiyo ngoma yako na jinsi ambavyo umetoa, unajua umetambulisha mitandao yako, na tunafahamu unapotoa kitu basi kikiwa kimepokelewa vizuri viewers nazo zidi.
Oh, labda ulikuwa umesahau. Oh, yeah. Ya video bado haijatoka. Ndio, sawa sawa. Oh, yeah.
Wewe kama hapo umejipangaje?
Bwana, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi upokeaji wa Badman Zilla ni mzuri, kwa sababu nikiangalia kwenye media tofauti tofauti wanaendelea kunisupport na kuendelea kupiga sana ngoma zangu, hususan hii Badman Zilla ambayo nimeachia kwenye huu mwaka 2020.
Yeah.
Ya kikubwa kwa sababu nilichozungumzia sana kwenye Badman Zilla, kwa sababu Badman Zilla, kwa sababu Godzilla kama utakuwa unamkumbuka, rest in peace, ni my brother, ingawa tukuzaliwa tumbo moja na lakini ni my brother kwa sababu alinipa njia ambazo zimenisababishia mpaka mimi sasa hivi nafanya music na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo waliokuwa wengi labda waliosikiliza ile nyimbo, nafikiri hata wewe mwenyewe kama umeshawahi kuisikiliza, kuna message ambayo inamhusu my brother God, Golden Jacob, Golden Zilla, rest in peace, ambaye tayari ameshafariki, na kwenye maisha ya kwenye jamii zetu walisia kifupi ya mimi nasema Ni kitu hicho tu, lakini hakuna kingine zaidi.
Yeah. Nimesikia tu. Yeah. Tuje kwenye, unajua, tuje kwenye ukutanikaji wako, yani ukutanaji wako wewe, niko sahihi ukutanaji Yani kukutana wewe na Godzilla ilikuwaje kwa mara ya kwanza?
Oh yeah. Eh. Na Godzilla. Oh yeah. Oh yeah. Kwa mara ya kwanza mimi nakumbuka Golden Jacob nilikutana naye Dar es Salaam.
Yeah.
Nilikutana naye Dar es Salaam na nilipokutana naye kwa mara ya kwanza, kwa sababu ujue Godzilla na mimi ndo maana napenda kufuata njia zake, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana amani. Golden Jacob alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tayari ameshakuwa ni giant, ambaye alikuwa tayari ameshakuwa superstar, anajulikana, lakini alikuwa hana ile hali ya kuchukulia kwamba mimi superstar, huyu mtu ambaye wa chini ambaye hajaweza kufikia kwenye level zangu mimi, labda mimi nikamdharau na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Golden Jacob alikuwa hana hivyo.
Kwa hiyo tulikuwa tunazikuta hizo lawama zinazungumzwa kama Godzilla ni mtu mmoja ambaye anavimba hivi, ni mtu mmoja ambaye anaji
Amna, amna, amna. Hizo labda itakuwa ni propaganda tu, lakini kwa watu ambao wanaojua uhalisia wa Golden Jacob Godzilla kama mimi, basi naweza nikasema Godzilla alikuwa ni mtu wa design gani, kwa sababu ndo mtu ambaye niliwahi kukaa naye na mtu ambaye tayari ameshanisomesha maisha ya sanaa na maisha ya jamii nzima kiuhalisia.
Yeah.
That's why namkubali sana Godzilla.
Yeah. Ah, okay.
Ndio sasa.
Kwa turudi kwenye kukutana wewe na Godzilla siku ya kwanza kabisa.
Okay.
Ilikuwaje?
Siku ya kwanza kabisa mimi nilikutana na Godzilla kwa sababu nilimfuata mimi Salasala.
Eh.
Nilimfuata mimi Salasala nikamwambia kwamba bro, bwana, mimi nakubali kitu ambacho nakifanya, kwa sababu kama unakumbuka Golden Jacob alikuwa ni mtu ambaye baada ya kufariki Albert Mangwair, mtu wa pili ambaye alikuwa akiongoza kwa freestyle basi alikuwa ni Golden Jacob, ingawa alikuwa na wapinzani wake waliokuja kama kina Nikki Mbishi, kina Wakazi.
Yeah. Yeah, lakini tulikuwa tunafahamu kwamba tulikuwa sisi, nakumbuka kipindi ilikuwa ni mwaka 2012 au 11, mimi nikawa namuita 50 Cent wa Tanzania.
Yes. Oye, oye. Yes, na sio wewe, walikuwa wengi sana walikuwa wanamuita 50 Cent wa Tanzania.
Yeah, ilikuwa ni mwaka 2011 hivi kama sikosei, afu ndo imetoka la kuchumpa la kumpara maile.
Oye, yes, sasa.
Yeah.
Yes, namna hiyo. Sasa mimi ndo ambaye nilienda nikamfuata Godzilla nikamwambia kwamba bro, mimi nakubali kitu ambacho nakifanya, kwa maana hiyo mimi nilikuwa nahitaji unisupport na mimi kwa sababu na mimi mwenyewe nahitaji kuimba nifikie level za kwako wewe.
Ndio.
Umeona? Basi akaniambia kwa sababu kipindi hicho mimi ilikuwa ni 2013.
Yeah.
Yes, aliniambia kwamba sasa hivi soma kwanza, then utakapomaliza kusoma mimi ndo ambaye nitaka kushikilia wewe na masuala yote haya tutayamaliza.
Utakuja.
Lakini kitu ambacho kinaniuma mpaka sasa hivi kwamba tayari nimeshamaliza kusoma na tayari nimeshaingia kwenye tasnia kiasi kwamba sijapata kuonana na Godzilla. Godzilla tayari ameshafariki na mimi tayari nimeshaingia kwenye tasnia, na mimi ndo ambaye nilitoa jina la Salasala kutoka Dar es Salaam kulileta Zanzibar. Zanzibar kama unasikia kuna sehemu Mwera kunaitwa Salasala Street.
Yeah.
Ile chanzo cha ile Salasala Street imetokea Dar es Salaam na mwanzilishi ni mimi, na hii yote imekuja kwa sababu jinsi gani nilikuwa namkubali Godzilla na njia zake nilivyokuwa nikipita, nikaona kwa sababu vitu vingi sana ambavyo amenifunza mimi, nitaka kitu gani ambacho watu labda watakuja kuona kwamba kweli jamaa alikuwa anamkubali Godzilla. Nikasema mimi nichukue ile jina ya street ambayo alikuwa akiishi my brother kutoka Dar es Salaam hadi nikaileta Zanzibar, na mpaka sasa hivi Zanzibar kuna sehemu ambayo kunaitwa Salasala Street.
Yeah.
Ukifika Mwera Six Center, basi ukiulizia Salasala Street basi utaelekezwa ni sehemu gani.
Okay.
Na hisi ni kitu ambacho kikubwa nilichokifanya hicho, na kitu kingine kikubwa ambacho nilichokifanya kwa ku appreciate kitu ambacho alichowahi kunifanyia mimi Godzilla ni kuachia hiyo ngoma ya Badman Zilla kama shukrani zangu kwake.
Yeah.
Mungu amlaze mahali pema.
Ah, okay. Mi nimefurahi kwanza kusikia hivyo, lakini pia nimefurahi kwamba ni mtu mmoja ambaye umekaa alafu ukaangalia nini unatakiwa ufanye. Unajua watu wengi, wasanii wengi wamekuwa wakijisahau pale ambapo yule ambaye amewasimamia kuondoka.
Oh yeah. Sawa sawa.
Tunaangalia pia Marehemu Ruge amesimamia watu wengi, lakini mwisho wa siku wengine wamekosa kutoa shukurani, wengine walitoa shukurani, wengine walisikitika kwa mengi.
Ndio, ndio, sawa sawa. Ndio, sawa sawa. Sawa sawa.
Tuyaache hayo, lakini tuje kwako kwenye muziki sasa hivi. Umehamia Zanzibar.
Oh yeah.
Zanzibar watu wengi wamekuwa wakizungumza sanaa ni ngumu sana.
Sawa sawa.
Wewe kwako vipi unahisi kwenye sanaa? Unawezaje kujinyanyua kwa sanaa ukiwa bado upo Zanzibar?
Oh yeah, hilo swala kwamba sio kama watu wanazungumzia tu, ambao tumeingia kwenye hii tasnia hapa Zanzibar ndo tunaona kwamba kweli sanaa ya muziki Zanzibar ni ngumu, kwa sababu Kwanza tukiangalia hapo kipindi cha nyuma, kwa sababu ulikuwa ukisikia mtu kwamba anafanya music, basi ulikuwa unaonekana ni mtu ambaye anafanya jambo ambalo sio la heshima.
Yeah.
Kwanza kwa sababu jamii zetu kwa nyingi wanasema muziki haramu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Umeona, lakini sasa hivi nafikiri tayari walio wengi wameshapata mwamko na wameona kwamba music ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Umeona? Hapo ukizungumzia music ni kazi kama kazi nyingine, unapata picha ya kwamba msanii labda mfano kama Diamond Platnumz anaweza kapanda kwenye jukwaa kwa muda labda dakika 5 na kaingiza labda mamilioni kwa dakika 5 tu.
Yeah. Yeah. Mamilioni ya hela, ya. Ndio.
Sasa hapa ndipo watu walipopata mwamko na kuona kwamba
Ni kazi kama kazi nyingine.
music ni kazi kama kazi nyingine na ambayo inaweza kuingiza pesa tofauti na kazi nyingine yani.
Yeah.
Umeona? Sasa kiupande wangu mimi labda naweza nikazungumzia hili swala kwamba muziki sasa hivi Zanzibar kweli ni mgumu, kwa sababu tuliokuwa wengi wasanii si wenyewe sometimes yani ule uhalisia wetu, conversation na vitu vingine kama hivyo tunakuwa hatuna, kutokuelewana. Lakini nashukuru kwamba media zinatusupport, zinapiga ngoma zetu, ya wanatunyanyua ni kiufupi.
Yeah.
Ya changamoto nyingi ambazo sana ambazo tunazipata kwenye muziki.
Yeah, okay.
Umeona, kwa sababu tukiangalia kipindi cha nyuma kuna wasanii ambao walikuwa wakitoka mainland wanakuja kufanya muziki Zanzibar.
Yeah, ni kweli.
Ya tukiangalia kina Somali walikuwa wanakuja kufanya muziki Zanzibar.
Of course.
Tukiangalia kuna wasanii mbalimbali mfano au wenyewe wakina Shirko, umeona, lakini walikuwa ni watu wa huku, lakini sema wamehamia kule baada ya kuona kwamba Zanzibar sasa hivi hakuna soko la muziki.
Yeah. Hakuna soko la muziki.
Sasa kwa maana tunaona kwamba ugumu uliokuwepo sasa hivi ni mkubwa tofauti na ulivyokuwepo mwanzo. Lakini sema tutamuomba Mwenyezi Mungu bismillah atajalie kwa kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu hivi sasa hivi tunahitaji kuinua zaidi mziki wa Zanzibar ili kusudi uwe kwenye peak, yes, ufikie sehemu kama ulivyokuwa umefikia mwanzo, ingawa kidogo ni ugumu, lakini kwa wasanii tuliokuwa wengi, mimi naomba tushirikiane kwenye hili ili kusudi kufikisha kwenye level ambayo tunahitaji sisi kufika.
Uwe mkuu, yeah. Kuna chama cha wasanii wa Zanzibar.
Oh yeah.
Mwenzetu vipi, umeshajiunga hapo kwenye hicho chama?
Kwenye chama hapa nafikiri bado, kwa sababu ila tayari nimeshawasilisha kazi zangu hapo COSOZA.
Yeah.
COSOZA. Ni COSOZA au hapo ambapo unazungumzia wewe?
Ah, mi nazungumzia chama cha wasanii wa Zanzibar. Wasanii wenyewe wameanzisha chama chao ambao rais wao ni Lucky wa Promise.
Okay. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Hicho chama, yani msanii wote wa Zanzibar, yani yeye akiwa ni msanii wa Zanzibar basi anatakiwa ajiunge hapo, kwa sababu kuna chochote kinaweza kutokea, basi hapo ndo pakubwa ambapo yeye anaweza kupata msaada.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
Sasa wewe sijui mwenzetu umeshajiunga?
Hapo bado sijaenda kujiunga bado, lakini sema nimeshajiunga COSOZA, ambao ni yani ambao ni shirika kubwa ambalo linasimamia wasanii wote wa Zanzibar.
Ah, okay. Ndio.
Umeona, na kusimamia haki za wasanii wote wa Zanzibar.
Za wasanii, ya, nafahamu hati miliki hizo ni.
Yes, pale yes, hatimiliki. Kwa hiyo nimeanza na COSOZA, alafu nitakapotoka hapo ndipo nitakuja kumalizia kwenye chama, kwa sababu lazima nianze juu alafu ndipo nifate chini.
Ya, chini. Ah, okay, ni vizuri. La mwisho labda kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi zako.
Mimi napenda kuambia mashabiki zangu ni kwamba napenda kuambia mashabiki zangu pamoja na mashabiki ambao wanapenda muziki mzuri, waambie kwamba D Star Sniper anakuja kwa ujio mwingine kabisa, ujio tofauti.
Yeah.
Kwa maana hiyo waendelee kusupport kazi zetu na vitu vingine kama hivyo, na nawaahidi kwamba sitowadondosha, nitafanya kila juhudi ambazo mimi mwenyewe niwezavyo basi kuwekea vitu vizuri ili kusudi na wenyewe pia wapate wafurahi, wazidi kupata nguvu zaidi ya kuendelea kunisupport kijana wao, kwa sababu bila wao siwezi kuwa mimi kwenye hii tasnia ambayo mimi naifanya.
Yeah. Bana sawa, nilikuwa na D Sniper, ni mshikaji mmoja hivi ambaye ana fight sana na anapiga trap kiukweli kweli yani.
Oh yeah.
So usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube DJ Nyoso. Ciao.